Miongoni mwa majukumu ya maafisa katika magereza nchini ni kurekebisha tabia ya wafungwa kupitia mafunzo na ushauri nasaha. Ila sasa katika jitihada ya kukabiliana na virusi vya korona wamepokea majukumu mapya. Karibu katika rumande ya Nairobi, eneo la Industrial Area. Hapa maelfu ya wafungwa wanazuiliwa na sasa imewabidi maafisa hapa, kando na kuhakikisha usalama wao, afya yao pia inalindwa dhidi ya janga la korona. Miongoni mwa jitihada mpya zilizotangazwa na Jaji Mkuu David Maraga, wafungwa wa makosa madogo madogo sasa wanaachiliwa kutoka rumande kuzuia kuenea kwa virusi hivi.
Those committed to prison serving 3 years and below are the petty offenders. We are receiving only those ones charged with the robbery with violence, murder, and sexual offenses.
Idara ya magereza ikitangaza haya na kusisitiza kwamba lazima yafuatwe kikamilifu dhidi ya adui mgeni duniani.
If you want to go inside the prison, there are the foot baths, in addition to what you have seen. Members of staff and our families are complying with it, and they know it's very, very important because this disease is all about hygiene. We are not allowing anybody access to the facility where the inmates are, including me as senior manager, because I live outside this place. I will not access that place because I can also spread it from wherever I am coming from. The only people who are gaining access are those officers who reside within here,
Kwa sasa maafisa wanaowalinda wafungwa ndio watakaoruhusiwa kuingia katika jela, huku hakuna yeyote anayeruhusiwa kufika humo ndani ila daktari pekee. Tangu tarehe 19 mwezi Machi, wafungwa 31 wamefikishwa katika rumande ya Nairobi, huku kamanda wa jela eneo la Nairobi Samuel Nyutu akisisitiza kwamba wafungwa wamewekwa sehemu maalum.
and they are living in their own block, and we check a block that has many cells, and we separate them according to the days of arrival, and they are being checked closely. Their houses are fumigated, and the temperatures are checked all the time. We have a holding ward here with a capacity of 70, and currently we have 31. We also have a holding ward at Langata because of women, and they have only received one case of murder, and we have received two youthful offenders at Kamiti YCTC, charged with also serious offenses, defilement and arson.
Kufika sasa wafungwa 735 waliohukumiwa na wasio wameachiliwa katika kaunti ya Nairobi.
We are supposed to release people by noon, and we normally release them at 8.
Na huku agizo la kutoa tembelea wafungwa likitekelezwa ili kupunguza virusi vya korona kuenea, familia za wafungwa wameshauriwa kuwapigia simu kupitia namba maalum. Hii leo wahisani wameipokeza idara ya magereza sabuni, huku wakisisitiza kushirikiana nao kupigana na korona.
The onslaught against COVID-19 cannot be singularly fought. It requires a multi-sectoral approach, both state and non-state.
This is because the Commissioner General requested us to be able to support in this, so that the inmates, even the officers that are in the stations, can be able to observe sanitation.
Bila shaka idara ya magereza pia hawajasalia nyuma, nao pia wakiweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba wanakabiliana vikali na kuenea kwa virusi vya korona. Shukri Wachu, K24, Nairobi.